Chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Ya kwanza tunauliza, je, unadhani bunge maalum la katiba isitishwe mpaka 2016 ili kupisha uchaguzi mkuu? Kanki?
Mada ya pili Daniel sasa hivi inasema, je, sisi wa Tanzania tunajali kuhusu mambo yanayotokea nchi za nje? MiniBuzz, toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Ni nusu saa ya kipekee tunapokutana kwenye kipindi hiki cha MiniBuzz ambapo mamilioni wa Tanzania mnaungana nasi katika kufanya majadiliano yanayojenga taifa letu. Miaka minne hii imekuwa tamaduni. Wazungu wanasema culture is a way of life, si ndio? Kwa baada ya muda ukifanya kitu mara kwa mara inakuwa tamaduni. Kwa hiyo naamini MiniBuzz imekuwa sehemu ya maisha wa Tanzania, maana kila jioni saa 12:30 unashangaga watu wanakimbia. Yaani kama kasi ya jiji inaongezeka, mtu anashuka, unauliza hawa watu wanakimbia nini? Watu wanafunga maduka yao, mama ntilia anaweka sahani pembeni, wanapotea mtaani. Sasa ukiwa ukaanza kupeleleza utakuta watu wanakimbia kuangalia kipindi ambacho kinaanza sasa hapa Star TV. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari na ninalenga kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo vipindi vyangu vingi, vyetu vingi ni vya wananchi. Kwa hiyo baada mnasema huyu kijana ni mtumishi wetu. Nikasema hilo jina nitalipokea maana anahudumia jamii. Wewe mwenzangu?
Mimi naitwa Kanki Mwaigomole, lakini unaweza kaniita Dada Mzalendo, na mimi nakusalutu wewe Mtanzania popote pale ulipo. Nasema asante sana kwa kutazama vipindi vyetu vya MiniBuzz.
Alright, kipindi hichi ni cha wananchi kama nilivyosema, watu tofauti wenye fani tofauti tuko nao kwenye studio yetu Jumatatu hii leo. Dada, wewe una fani gani? Kazi yako wewe unaopatia ugali wa kila siku ni shughuli gani? Samaki. Samaki gani anayeuza sasa hivi? Perege, changu, kingfish, yupi anayeuza sasa hivi? Yaani bei ghali kabisa na kupatia faida huyu ni yupi? Kamongo. Zaidi ya changu. Kamongo kwa Kiingereza ni ndio kingfish huyu. Au ni nani? Kamongo ni samaki gani kwa Kiingereza? Ni kingfish. Aha.
Eh?
Dada, na wewe shughuli gani?
Mimi niko Rickshaw Travel.
Ah, mambo ya travel agent.
Ukitaka tiketi nini safari.
Aha, safi sana.
Eh.
Kama unavyosema kuna watu wengi wenye fani tofauti kwenye kipindi chao hichi cha MiniBuzz tuko nao. Kipindi kimeanza, basi pumzika kama unatoka kazini, relax, kaa kwenye kochi, kama ni stuli, kama ni carpet, si ndio? Wengine wanasimama kama Masai na mguu mmoja wanaangalia kipindi, vyovyote ili tuwe pamoja kwa nusu saa hii nzito ya majadiliano. Tunarudi baada ya mapumziko mafupi na mtaipata mada ya kwanza. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, kipindi ambacho kinafanywa matairi manne yakizunguka, na nadhani ni kipindi pekee katika historia ya Tanzania kuwa ya cha aina hii. Kanki, tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza ambayo nadhani ni muhimu sana kwa Watanzania?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema, je, Watanzania wanadhani kwamba bunge la katiba, lile bunge maalum, lisitishwe mpaka mwaka 2016 ili kupisha uchaguzi mkuu?
Je, Watanzania wanaona bunge la katiba maalum la katiba lisitishwe ili kutoa nafasi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015? Hii imetokana na nini?
Kwa hii imetokana kwamba mpaka dakika hii baada ya Ukawa kutoka bungeni, mpaka dakika hii kulitakiwa kuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo bado hazijafanyika.
Naam.
Unaona, kuna maandalizi ya uchaguzi mkuu. Sasa watu wanashindwa ku concentrate au kusimama katika mstari mmoja.
Naam.
Je, wapigie kampeni vyama vyao?
Waanze kujitayarisha.
Unaona, au waanze kufikiria kuhusu katiba mpya ambayo itakuja. Je, itatuwakilisha vipi?
Naam.
Unaona, na je, tutapata katiba nzuri ukizingatia kwamba zaidi ya ni robo tatu wametoka bungeni.
Naam.
Na kwanza kabisa mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, Mr. Deus Kibamba, ye alidhani kwamba bunge la katiba lisitishwe ili tuweze kupata katiba bora. Umeelewa, mpaka mwaka 2016. Sasa tunataka kujua Watanzania wako wanaonaje?
Unaonaje?
Yes.
Dada, kwa wale ambao labda wanaangalia katiba ni nini?
Nadhani katiba ni sheria ambazo zinawekwa kuweza kuongoza nchi na kila mtu anatakiwa kuzifuata.
Sheria.
Yaani naweza nikasema kwamba tunaishi under katiba, lazima kuwe kuna katiba, lazima kuwe kuna elekezi, mipaka nini, yes, sababu tusipoishi bila katiba, kila mtu atafanya kile kitu anachojisikia kufanya.
Safi sana. Safi. Mazai, wewe katiba ni nini kwako?
Kwanza nisikia mnasema kuna katiba mpya.
Inatengenezwa mchakato.
Inatengenezwa. Sasa ikitengenezwa mimi nipewe ya kwangu, ni kama nitaiuza niuze nipate hela yangu niweke hapo. Sitaki maneno na mtu. Nipewe tu mapema.
Kwa hiyo katiba ni nini bado? Au umeelewa nini ukisikia katiba?
Au umesha kusikia kuhusu bunge maalum la katiba linaloendelea?
Nimesikia Dodoma.
Ehe, nini maoni yako kuhusu ile bunge la katiba?
Safi sana.
Maoni ni katiba pale, ugomvi asitokee, watu asitupe mateke tena pale ndani.
Kwa kifupi mimi ninavyofahamu katiba ni utaratibu ambao jamii fulani au aidha inaweza kawa hata kikundi wanajiwekea katika kuwaongoza kwenye jamii hiyo au kwenye kikundi hicho kwa maslahi yao wao wenyewe wana kikundi.
Naam.
Ndio ninavyoelewa katiba.
Sasa hivi baada Ukawa kuondoka bungeni na walishindwa kupata maridhiano, baba hapo katikati, nini maoni yako kuhusu bunge la katiba ambalo linaendelea hivi sasa, ukizingatia kwamba kuna wengine wako ndani na wengine wako nje?
Ya swala la katiba ni maridhiano. Ukijaribu kuangalia kwamba rasimu ambayo ilipelekwa bungeni ambayo ilibidi ijadiliwe na wabunge, lakini baadhi ya wabunge wameondoka kutokana na kwamba ile rasimu ambayo ilipelekwa bungeni haikuweza kujadiliwa. Ukijaribu kuangalia wengi wamesema kwamba kipindi hiki katiba bado. Kwa hiyo kae na katiba ni maridhiano, basi ijadiliwe na watu wengi kuliko wachache wajadili wakati wengine hawajakubaliana nayo.
Kama waliamua kuondoka wao, sasa tumetufika kwenye tuta sasa ile kwamba hatuwezi kusogea mbele. Wewe kama Mtanzania unaona tusubiri wale wengine waje 2016 tuendelee, tulazimi tusimamishe uchaguzi mkuu, tufanye kwanza mambo ya katiba, sababu yanaanza kuoverlap sasa.
Ya, kama tulivyozungumza kwamba katiba ni swala la maridhiano, na wale waliotoka ni watu ambao tunawaamini, wapo katika jamii, wanasikilizwa.
Naam. Naam. Naam.
Basi tumike taratibu za kuwasikiliza, at least katiba hiyo ni maridhiano kuliko kwamba wale wazungumze, kwa sababu katiba ni chombo ambacho kinasimamia masuala ya wananchi.
Labda mimi naomba nisome kitu ambacho Bwana Deus Kibamba alisema akiwa nje ya bunge. Alisema kwamba nje ya sheria na kanuni, JUKATA haioni ulazima wa kuendelea na bunge hilo.
Naam. Bado kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu afu na kuongea na Watanzania.
Mtazamo wangu kuhusu bunge la katiba linaloendelea sasa hivi, kwa kweli naona kama vile tumeshapotea. Tunahitaji mtu wa kutukwamua. Na tumepotea in such a way bunge inabidi lisitishwe na huu mchakato mzima wa katiba labda uanze upya tena. Na tulikosea wapi? Tulikosea kwenye sheria ile inayo govern utungaji wa katiba. Ile sheria namba 8 ya 2011, 2012 nadhani. Walikosea kuruhusu wanasiasa kuwa sehemu ya mchakato wa katiba. Kwa hiyo unakuta sasa hivi kinachoendelea sio walioko bungeni, walioko nje ya bunge wanalinda maslahi yao, sio maslahi ya wananchi. Na ili tuweze kuzuia katiba nzuri, lazima tujue ni mfumo wa serikali upi tunaondoka nao. Je, ni serikali ya shirikisho ya nchi tatu, nchi mbili, nchi moja? Mkishajua mnataka nchi gani, ndio mnaenda mbele kutunga katiba kulingana na nchi ambayo mfumo ambao mmeuchagua. Sasa bunge limejadili sura ya kwanza na sura ya sita ambayo inazungumzia mfumo wa nchi. Badala ya kupiga kwanza kura wajue tumekubaliana na mfumo upi, wanaenda kujadili vile vya mbele. Sasa wajue wanajadili nchi ipi. Kwa hiyo kitendo cha kuacha kupiga kura baada ya kumaliza ibara ya kwanza na ibara ya sita ni kwamba pale kweli inaonyesha kwamba mchakato wa bunge wa kutengeneza katiba mpya tayari umeshindikana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunachezea hela ya kodi ya wananchi, hela ambayo ingetumika kusaidia mama wajawazito, hela ambayo ingelipa walimu mishahara yao na madai yao, hela ambayo ingetengeneza madawati, hela ambayo ingeenda kwenye mashule na kwenye mahospitali isaidie wananchi. Kwa hiyo sijui kama huu mchakato utakapomalizika, wale walioko Dodoma au hata ambao wametoka wataambia nini wananchi kwa hela ambayo imepotea kwenye mchakato wote. Na sijui kwa mtindo tunaoenda nao, hata kama ikipatikana itakuwa ni katiba bora, bado itakuwa ni katiba ambayo ina matatizo mengi na inahitaji tena marekebisho makubwa makubwa sana. Ushauri wangu ni kwa serikali ione, iwe na uchungu kwa wananchi, iwe na uchungu kwa hela za walipa kodi, isitishe hili bunge la katiba, tuanze upya, ipishe uchaguzi ufanyike, rais atakayekuja ndiye aamue tunaenda kwa njia gani na kwa namna gani.
Tumezama ndani, mtaalamu tumemsikia, Samade naendelea.
Mimi nasema katiba iendelee kwa sababu gani? Hata viongozi wakiwa watatu,
Iendelee bila Ukawa au tuwalazimishe kwa njia fulani Ukawa ingie tu force?
ndio maana nikasemaje, yani kwa upande wa katiba na upande wa uchaguzi vyote vina muhimu, lakini Tunachoangalia kwamba tuvipangeje ili visipishane. Lakini hivi kama mfano mimi ninavyoangalia bunge sasa hivi, mimi naona nikiangalia bunge naangalia comedy show.
Naam. Comedy show.
Yeah.
Haiwezi kubadilika. Mimi nafikiri wanatakiwa watafute amani, waongee na Ukawa, waingie, watengeneze katiba.
Afrika. Afrika.
Pishe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na mada tunayojadili kama ndio umefika nyumbani, tunaangalia swala la kuahirisha au kutokuahirisha mchakato wa kupata katiba mpya.
Unaposema uahirishe mpaka 2016, labda tujue kwamba Ukawa wamesema watarudi 2016, lakini tunavyowasikia ni kwamba hamna hicho kitu.
Naam.
Lakini mi katika pitapita zangu huko kwenye madarasa nilishawahi kufundishwa kitu kimoja ambacho ni cha kisaikolojia kwamba tatizo lolote lile, liwe la kitaifa, liwe la kifamilia, liwe binafsi, huwezi kutatua tatizo kama hujajua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo kikubwa kwenye tatizo ni kuangalia chanzo cha hili tatizo ni nini, kabla ya kwamba Ukawa warudi sijui waahirishe.
Kwa chanzo kiweza.
Tujiulize kwamba kwa nini Ukawa walitoka.
Naam.
Ukishajua hilo utasolve tatizo na Ukawa watarudi.
Masai, ulikuwa na maoni. Hii inamaanisha kwamba sisi Watanzania sio wazalendo?
Sasa tunakuja
Hamna uzalendo. Kisema tushirikiane, tuseme kitu moja, mengine nakimbia kule, mengine nakimbia kule. Enga, alafu kitu hiyo moja, kahawa iniondoka bungeni bado ni matatizo. Kahawa ikirudi pale ndio ushirikiano.
Ukawa.
Hiyo hiyo sasa hiyo.
Ukawa.
Dada kwenye kona mwenye shati la blue kule, suluhisho.
Tufanyaje sasa? Sababu tumeshaelewa tatizo.
Mi naona rais angeingilia kati.
Na alazimishe tupate suluhisho sasa hivi au aingilie kati subiri 2016.
Hapana, kwa sasa hivi.
Dada kwenye kona, solution.
Ningeona yani nani tungeendelea tu.
Kwa njia gani? Ndio hiyo sasa tujue, tuendelee. Ukawa wapo na wewe kuendelea wanaendelea.
Rais angeingilia kati, aende akawasuluhisha hao watu kwa nguvu, kwamba lazima
Afanye nini? Rais unajua yuko kwenye kundi fulani, I mean yuko kwenye chama fulani, sorry.
yeye rais kama rais, kama tunavyojua rais ni mtetezi wa wananchi, ndio maana tumemchagua, tumemweka madarakani kwa ajili ya yani kwa kutuongoza sisi. Kwa hiyo kama yeye angeenda angewasuluhisha hao watu, katiba ingeendelea, kwa sababu hapo wanaoumia sio wao, ni sisi wananchi ambao tunafanya kazi, tunaolipa kodi, sisi ndo tunaoumia. Kwa hiyo kwa hili swala rais angeingilia kati kusuluhisha.
Nilikuwa nasemaje? Maana ilikuwa nafanya kazi ya ulinzi na nalala nje kama teksi. Sasa nilikuwa nilala nisema
Aha. Pole. Tunataka suluhisho. Je, tusubiri na kama wanasema tusubiri kwa nini? Kama wanasema tufanye tu solve sasa hivi, tu solve vipi?
hiyo
Mambo ya katiba.
hiyo maneno tukutanishane tusuluhishe mapema.
What?
Tukikaa sana watu itakufa njaa. Tukisema ikae mpaka mwaka hiyo sasa elfu mbili na ngapi na 16 mbali, wengine itakufa kabla haijaona hiyo katiba.
16. 16.
Wewe dada unafikiria nini?
Well, mimi nadhani tatizo wala sio tatizo ni system nzima ya democracy na hii system ya kuwakilishi. It's not, mimi unajua napenda African dictatorship. Naamini dictatorship ndio suluhisho ya kama wafalme, machief, ni system ya Kiafrika. Hii system ya democracy kiukweli tuna umimi. Ukishakuwa na umimi, hata katika swala la wengi, la katiba lenye faida la wengi, kutakuwa na umimi. Na huu umimi ndio unafanya mpaka sasa hivi tumegongana, tusogee.
Nakumbuka wakati tuna brainstorm kuhusu hii topic ofisini, ulikuwa umetoa mfano wa Gaddafi, marehemu Gaddafi.
Naam. Nikasema Gaddafi ndio alikuwa katiba yake, hamna cha kubadilisha katiba, ni yeye tu kiongozi, na alifanya nchi iwe na kiwango kizuri cha maisha nchi nzima. Tukakubali hao wageni kama dada alisema waingilie watusaidie. Angalia nani Libya iko wapi sasa hivi. Kwa hiyo vitu vingine sio vinavyoonekana wazi. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema what happens when a unstoppable force meets a immovable object. Maana yake kinatokea kitu gani ambapo kitu chenye nguvu ambacho hakiwezi kusimamishwa ikikutana na kitu ambacho hakiwezi kusogea. Ndio hao sasa Ukawa hawasogei na hao wengine wanasema wana nguvu ya kusukuma, kwa hiyo wako hapo wanagongana. Na anayeumia ni mwananchi.
It's crazy.
Na kinachoumiza zaidi, tumesahau hata mafunzo yetu ya uraia, umuhimu wa katiba katika system ya democracy. Katiba ni sheria mama, lakini wangekuwa kweli hata wanao makundi wanaosema wanajali, tungekuwa tumesolve
Kabla hujazaliwa mpaka umetungiwa mimba.
mpaka unapozaliwa na utakifa, sababu katiba inasema watu wazikwe wapi. Hata wewe mwili wako, kama katiba inazuia watu kufukua mwili, mwili wako utahusika pale. Na wewe kama hujazaliwa, kama sera za afya sio nzuri, kabla hata hujatoka mama apati sijui nini chanjo nini, utatoka. Kwa hiyo inatuhusu wote. Mada hii ni ndefu, lakini inabidi tumalize sasa. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada pili.
Haya ni maisha yako ya kila siku.
Yako pindi unapojiwekea malengo na ukianza kuweka akiba na M-Pawa. Fikia malengo, weka akiba na M-Pawa. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerudi kipindi ni MiniBuzz baada ya mada nzuri sana, tunaingia kwenye mada ya pili ambayo inashabiana. Shabiana ndio Kiswahili nimepatia. Shabiana. Shabiana au shabihiana?
Shabihiana.
Shabihiana. Mada ambayo
Umenipoteza, yani kama tulikuwa tunaenda mkoani umeniacha Chalinze.
Kuacha. Inashabiana na mada ya kwanza. Tunaongelea nini kaka?
Sasa hivi tunaongea mada inayosema, je, sisi wa Tanzania tunajali kuhusu matukio yanayotokea nchi za nje? Unaona? Tunataka kujua, je, mara mwisho unajua wengi utawasikia matukio ni ya mpira tu.
Au ya ajabu.
Timu za mpira. Ehe.
Ukisikia viungo vya watu vimepatikana huko sijui Mbezi. Watu hizo stories za ajabu ajabu.
Nchi za nje lakini sio nchini hapa.
Naelewa, yani vya ndani tunaviweza. Nje je, ukiulizwa yaliyotokea kwa jirani, yanayotokea Libya, yanayotokea South Africa, Congo, Brazil.
Au nchi yoyote tu.
Kwa mfano Marekani sasa hivi kuna hii Ferguson riots. Nani anajua kuhusu hii Ferguson riots?
Najua.
Migomo ya Ferguson. I say, ni kitu kubwa sana. Kuna polisi walikuwa wanaua raia sana Marekani. Kwa kuna mtu alimuua, kwa hiyo
Polisi wa kizungu wamempiga risasi Mwafrika.
Kwa hiyo sasa hivi wale weusi wa Marekani wameamka, nchi mkoa wa Ferguson ni vita karibu wiki moja na nusu sasa hivi wamegoma, yani nchi mkoa mzima ule Ferguson ni balaa.
Jimbo lote.
Jimbo zima la Ferguson ni balaa. Nani anajua kuhusu hii ice bucket challenge sijui? Waangalia watu wajua. Wakati huku Ferguson mambo yanatokea, wameanzisha sijui challenge ya watu wanajimwagia makopo ya barafu.
Sasa kali kuliko yote mimi ni hii ambayo mpaka niliiweka hapa kama mfano kwamba tangu kuanza kwa ugonjwa wa Ebola kumekuwepo na malalamiko ya watu wanaotoka barani Afrika kutengwa kwa kutopewa huduma za kijamii nchini Korea Kusini.
Nani alijua hiyo?
Ikiwemo kutoruhusiwa kuingia katika migahawa, katika usafiri wa umma kwa madai ya kuwa huenda wana virusi vya Ebola.
Yeah.
Jamani, Waafrika.
Aidha baadhi yao wamedai kuwa watu weusi wanaposimamisha taksi hazisimamishi kutokana na hofu ya virusi vya Ebola.
Naona. Nani alijua hiyo?
Sasa mpaka imetokea point kwamba watu wanani kule wanavaa gloves.
Wakisalimiana na
Hawataki kusalimia, wanavaa gloves kwamba akikaa karibu na mtu mweusi, unaona, akigusa kitu sehemu amekaa atapata Ebola.
akigusa meza ambapo alikaa.
Unaona? Sasa tulikuwa tunajadili huu ugonjwa, tulijadili kwenye basi.
Minibus,
Tukawa tunasema Watanzania wengi hawana elimu, kumbe na wao pia hawana elimu ya kutosha.
Hawana elimu. Yes.
Unaona?
Dada, unapataje taarifa zako za kimataifa? Na ni muhimu Mtanzania wa ndani ya Tanzania kujua yanayotokea kwenye nchi za
Sana sana taifa ambazo zimetokea sasa hivi ni ambazo nimezisikia sana za kuhusu Ebola. Hata hiyo Waafrika wanatengwa sana. Kuna wengine wanakamatwa, wanaingizwa, wanafungiwa sehemu, aidha wengine wanauawa.
Hiyo tumeelewa. Ingine. Dada.
Masai, nimekuona ukisoma gazeti kituoni pale.
Ndio.
Ehe. Taarifa gani ambayo unayo wewe siku ya leo?
Nilikuwa naangalia picha kwenye gazeti.
Picha gani ambayo?
Story gani ya kimataifa?
Masudi Kipanya.
That's
Ehe, picha gani?
Pale niona watu wanasimama, wengine wanacheza mpira, nikaona mwanaume inaitwa jina ya mwanamama inaitwa Neema.
Neema.
Ndio niona pale.
Hicho ndio umeona. Unajua wengi wanafuatilia, nikiuliza maendeleo ya soka Premier League, si nani kaumia, Neymar goti limekaa hivi, watu wanajua.
Tutaongea, yani.
Lakini ukiuliza sijui Syria, wangapi wanajua yanayoendelea Syria? Palestine na Israel hivi karibuni Palestine watoto yani nchi dunia nzima na wewe kuhusu Palestine mpaka kwenye ma Instagram na nini watu wanapost picha.
Gaza mambo jana juzi.
Hebu tupe babangu, tupe babangu.
Aha, baba, hebu tupe update ya Gaza.
Ehe.
Jana tu Sharuni ametuma mabomu tena kule.
Naam.
Akaua mtoto mmoja kama alivyotoa kwenye television na kwenye vyombo vya habari.
No.
Lakini mimi ninavyojua wazi wale wenzetu wa Gaza ni wachokozi. Ile kuchimba maandaki kule chini na nini na kutengeneza mabomu ndani ya nyumba na kuyatupa. Zile ni hasira zao ambazo wamezijengea tu kwamba ukitupa bomu huko umepata thawabu. Sasa imeshakuwa kwenye damu yao, na ndio maana kule Israeli na wewe hawezi kukaa tu akasikiliza. Na vita sio kitu kizuri.
Yeah.
Tunahisi yale ya kimataifa haituhusu sana kama ya kitaifa yanavyotuhusu. Kama ukisikia kimataifa, ndio maana unakuta wengi wanaangukia kwenye mpira. Lakini habari za kimataifa na ufuatiliaji na uchungu na raha ambayo yanatokea kimataifa, mara nyingi hatuna tabia.
Wakati kucheka na Comedy Corner umefika, kuna ile kwenye kona ya Mau.
Niambie mwanangu.
Ah, safi.
Naona unaendelea na shughuli za kila siku kama kawaida.
Bwana.
Hivi kweli wewe umeangalia taarifa habari kweli ya jana? Hivi magazeti ulisoma? Hivi wa Palestina kweli unaelewa Palestina?
Wapalestina mimi bwana, kuanzia pale Palestina madukani kumekucha. Kwa kifupi Sinza yote mimi siwaelewagi.
Wewe sio kituo cha daladala Palestina eti. Vurugu za Kongo shai kuzishuhudia kuziona M23 sijui kule wanapozingua porini.
Sasa mimi vurugu za Kongo sio vurugu za Kongo sio kuzisikia, vurugu za Kongo nimeziona hivi live kwa macho yangu hivi, macho meupe mawili haya. Kuna mama mmoja alikuwa anakatiza, mimi nilikuwa nyuma yake. Kibaka hata alipotokea, kampola mkoba kakimbia nao watu Kariakoo, oya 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 oya.
Sio Kariakoo. Yaani mimi nimekwambia namaanisha Kongo. Kongo nchi.
Msikize nikwambie kitu. Tusitafutane sababu za kunyimana posho wala mishahara, umenielewa vizuri? Umenipa kazi, acha nifanye kazi. Hayo masuala ya nanili, sijui vurugu za Kongo, sijui BBC, sijui Ebola, sijui nini, achana nazo.
Unazingua dunia. Yaani wewe hujui, kwa hiyo wewe ufuatilii.
Hiyo watajua wao wenyewe na mama yao mzazi.
Comedy za Mao tumeziona, sasa mada inaendelea.
Huoni kama nani kufuata kitu ya mtu kujua kule nje inafanyaje? Sio umbea hiyo.
Eh?
Itakuwa umbea. Na ndio maana mimi sitaki.
Eti dada, ni umbea au ni tofauti gani ya kuwa informed na kuwa mbea?
Sio umbea, kujua mambo ya hata kama ni ya jirani ni muhimu, kwa sababu kama ni mabaya unachukua tahadhari kwamba wanasema ukiona kwa jirani kuna waka, jiandae, kunaweza kukawaka hata kwako.
Elimu.
Na kama ni mambo mazuri unajifunza, unachukulia kama changamoto. Hatuna tu utamaduni, lakini ni bora tukawa na utamaduni huo.
Tunasemaje?
Yeah.
Tuwe sasa kuanzia sasa hivi tufuatilie au tusifuatilie na faida zake nini?
Suluhisho tuweje?
Swala ni kufuatilia, lakini tatizo kwamba swala la habari kama utajaribu kufuatilia ile balancing huwa haipo. Ndio kitu kikubwa. Ya, kama umefuatilia upande swala la mzee hapa amesema kwamba katika mazungumzo kwamba Gaza ndio wachokozi, lakini ukifuatilia hii Israeli ndio wanashambulia Gaza kwa sababu toka mwaka 1947 Palestina ndio, yani nchi ya Palestina imemezwa na Israel.
Israel ndo anashambulia. Naam. Yeah.
Kwa hiyo swala la kwamba balancing story ndio huwa ni tatizo.
Kwa tusifuatilie, tufuatilie, tujue, tuchague source gani basi. Tuchague BBC, CNN, usome zote, ukwepe Al Jazeera, ufanyaje?
Sasa ni swala la kwamba hata wale waandishi wanajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho wanachokisema kwa watu wanaweza kusikiliza. Kwa sababu mfano TBC 1 ikizungumza swala la habari inaonekana kwamba ni copy and paste, kwa sababu unaweza kukuta tayari ushaisikiza toka BBC.
Yes.
Yeah. Na vyombo vingi ambavyo tunasikiliza ni vya kwetu ambavyo vingi, kwa sababu channel ni nyingi, si kana kwamba kuna channel moja tu ambayo unapata habari kutoka labda TBC 1.
Shushe watu afu mada iendelee. Tumerudi, tumeshusha watu na sasa tunaendelea na mada ambayo inapima na kuangalia uelewa wa Tanzania kuhusu mambo ya kimataifa. Yaani ile general knowledge kuhusu current affairs. Ni watu ambao tunapenda kufuatilia au hatupendi kufuatilia. Mimi kaka, unajua nafuatilia mpaka sasa hivi unasemaga dani utadata. Yaani I'm always online.
Mimi najua wewe yani
Yaani na mablog mengine nimesubscribe vitu vingine ambavyo yani watu una yani
kichwa kitapasuka hicho Daniel. Dada, kama hujatuacha unataka kushuka, suluhisho tuendelee kufuatilia, tusifuatilie, na hii ina faida gani ukifuatilia na madhara yake nini usipofuatilia?
Tuendelee kufuatilia. Kwa mfano kama ugonjwa wa Ebola, ina maana sisi tunachukua tahadhari, na mambo mengine ambayo yanaendelea huko nchi za watu, tukiendelea kufuatilia huko pia inatusaidia, inakuwa kama changamoto, lakini tunajua kwamba huko kunaendeleaje na sisi huku tufanyaje.
na faida za mtu kuwa informed, unakuwaje, unabadilika vipi na mtu ambaye hayuko informed?
Sababu unaelewa exactly kinachoendelea ni kitu gani. Kwa mfano juzi tu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliwalaumu Boko Haram, na jana wametoa onyo kwa Mwinyi kwamba kwa nini wewe umeingilia mambo yetu sisi ni Waislamu halisi, sio kwamba sisi tunafanya vile kama unavyotaka wewe, lakini utaona.
Kwa Mwinyi? Eh?
Kwa hivyo taarifa ile mimi ninazo
Ngoja kwanza, hii ni lini? Hii imenipita hii.
Hata mimi nimepitwa hii.
jana, hata gazeti la jana soma tu,
Chombo gani? Maana vyombo vingi.
Gazeti lipi?
Gazeti lipi? Gazeti gani?
Mwananchi ya jana,
Pole.
Sorry.
Magazeti jana yalichelewa kufika afu tulikuwa tuna kazi nje.
soma Mwananchi ya jana,
Kwa hiyo wametoa
Tulikuwa tuna kazi nje jana.
ametoa warning.
warning kwetu, kwa baba yetu, rais wetu.
Hatari.
Ni mambo ya kujua pia, ni muhimu kujua.
Mbona sasa?
Suluhisho brother, tuchague vipi what to. Huwezi kuchukula kila kitu. Na chakula sehemu nyingi, lakini ule kipi?
La msingi ni kufuatilia, lakini ufuatiliaji pia ni kwamba swala la media balancing ndio tatizo.
Yes.
Kwa sababu hata ukiangalia, angalia tu hata waandishi wetu ambao wako hapa. Unaweza kukuta ni story ambayo kwamba hajafika eneo la tukio, kwa sababu balancing story lazima upate pande zote mbili. Lakini ukuta tu mwandishi fulani wa minibus kazungumza, basi ni story ambayo inaandika moja kwa moja. Yaani habari kama utaisoma habari yoyote, fika mwisho upate solution.
Yeah.
Unakuwa umekuangusha.
Brother Samani, wewe ni mwandishi?
Na unafanya kazi kwenye media.
Actually niko kwenye media.
Nafahamu.
Maana ndio maana ameongelea kama mara tatu ku balance story.
Balance. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha MiniBuzz kwa leo, ambacho kwa kweli kila naposema kinatupa faida kubwa. Tunakaa kama wanafamilia na kujadili masuala yanayohusu maisha yetu. Asanteni sana kuchukua muda wenu kuwa nasi. Asanteni mliopanda kwenye studio yetu. Tumetoa maoni yetu na tunaamini faida imepatikana. Usikose kuungana nasi katika siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa kujadili masuala kama haya yenye nia kusaidia kusogeza maisha yetu mbele na kutupa ufahamu mkubwa kidogo kuhusu mambo yanayotokea nchini kwetu. Kabla kuondoka, tukutane na ripoti yetu ya kimataifa Shabani Panda Kilima, tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tupo mkoani Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunazungumza kuhusu uharibifu wa barabara. Hivi ni kweli hawa wanaharibu barabara wanachukuliwa sheria stahiki? Hebu tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Hawawezi kuchukuliwa sheria kwa sababu wahusika hawawadhibiti inavyotakiwa.
Yaani kwamba wengi hawachukuliwi hatua kwa sababu unakuta mtu ameshafanya hilo tukio alafu amekimbia.
Ni kwamba hali imebadilika, barabara zenyewe zinajengwa chini ya viwango.
Kwamba wangekuwa wanachukuliwa sheria, kwa labda kama vibao vilivyoharibika labda vinarudishwa, au mtu amevunja hiki anaambiwa labda faini, anapigwa faini, anarudisha kibao.
Shabani, tunashukuru kwa kuwa nasi na kutugusia mada ya kesho. Ukitaka kuona urefu wa mada hiyo, basi usikose kuangalia kipindi cha MiniBuzz kijacho, ambapo utaona hiyo mada kwa urefu zaidi. Pia tuko kwenye mtandao wa kijamii kama
Facebook, Twitter na YouTube, to share, to tag, to add. Kama una idea mada tuandikie, tutaifanyia kazi. Unataka kuchat na mimi au na Daniel, unataka kututumia picha na wewe tukutumie picha zetu tukiwa location, tukiwa tunafanya comedy corner, tukiwa na wageni waalikwa, tuandikie, wasiliana nasi na sisi tutakujibu.
safi sana. Pia kama unataka kupata huduma ya MiniBuzz Mobile ambayo inakuweza kupata vipindi na clips na comedy za MiniBuzz kwenye simu yako mkononi yenye uwezo wa kupata internet, nenda jisajili kwa kuandika namba nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu baada ya hapo kwa shilingi 100 tu unaweza kupata videos, clips, comedies na mambo mengi mazuri ya behind the scene kutoka kwenye kampuni ya Made in Africa na MiniBuzz. Kwa leo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.
Karibu katika ulimwengu wa benki kwenye simu yako. Tunaitambulisha M-Power kupitia M-Pesa inayoletwa kwenu na Vodacom wakishirikiana na CBA Bank. Ukiwa na M-Power unaweza kuweka akiba au kupata mkopo kwa urahisi kwenye simu yako. Ili kufungua na kuiwezesha akaunti yako ya M-Power, fuata hatua rahisi zifuatazo. Anza kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli ili kufikia orodha ya M-Pesa. Chagua M-Power kutoka kwenye orodha yako ya M-Pesa, kisha chagua wezesha account katika orodha ya M-Power. Mwisho, weka namba yako ya siri ya M-Pesa kisha bonyeza ndio. Hongera! Sasa umeunganishwa na M-Power ili uweze kuyafikia malengo yako. Kumbuka, kadri unavyoweka akiba ndivyo unavyoongeza hazina yako na uwezo wa kuweza kukopa zaidi. M-Power kutoka Vodacom na CBA Bank. Fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.